Tumewezesha kujenga kilomita zilikuwa mwaka 2021 zilikuwa kilomita 1984 na leo tuna kilomita 3078. Hii ni ongezeko kubwa sana la ujenzi wa barabara za changarawe, na hivyo wakulima wetu wana uwezo wa kupeleka mazao yao kwenye masoko na wachimbaji wanaweza kutoa sehemu wanazochimba kupeleka kwenye plant ambako wanafanya processing. Lakini vile vile tumewezesha kujenga madaraja mapya zaidi ya madaraja 28 katika wilaya zote, na tumewezesha kujenga makarabati 3444 ambayo yamejengwa katika halmashauri zetu za mkoa wetu wote. Imewekwa taa barabarani kuwawezesha wananchi kuimarisha usalama, lakini kufanya biashara. Taa ambazo zimewekwa mwaka 2021 zilikuwa taa 323 na mwaka 2025 tumeweka taa 589. Lakini vile vile tunashukuru Mheshimiwa Rais amekamilisha ujenzi wa airport ya Chato, lakini vile vile tunaendelea na ujenzi wa gati wa upande wa Nkome, lakini vile vile ujenzi wa kilomita 20 za rami, mkandarasi ameshapatikana na mkataba umeshasainiwa. Tuendelea na ukamilishaji wa majadiliano ya mkandarasi ujenzi wa barabara kutoka Geita Bukori inakwenda mpaka Kahama, ambako taratibu za manunuzi zimekamilika, wako kwenye majadiliano kwa ajili ya kusaini mkataba. Na vile vile tunamshukuru Rais kwa fedha ambazo amezileta kupitia TACTIC. Tunajenga kilomita 17 pale mjini za rami, lakini vile vile tunajenga stendi kubwa ya kisasa katika mji wetu wa Geita, na hivyo kutusaidia kupiga hatua katika hayo maeneo. Barabara ya Ushirombo kwa maana ya Bukombe kuja Katoro, na yenyewe tayari mkandarasi yuko site na penyewe tunajenga. Tumeanza na kilomita karibia 10 ambazo anajenga kutokea Ushirombo kuja Katoro. Upande wa nishati, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, vijiji ambavyo vilikuwa vina umeme mwaka 2021 vilikuwa vijiji 386, na leo tunapozungumza vijiji vyote 486 vina umeme, na vile vitatu ambavyo viko majini, hizo macheri, kuna kata moja ambako ni kisiwa na vyenyewe tumepeleka sora na tayari wakandarasi wako site wanaendelea ukamilishaji wa eneo hilo. Tumeweza kuongeza vitongoji ambavyo vilikuwa vina umeme zaidi ya vitongoji 1021 mwaka 2021, na leo tuna vitongoji zaidi ya 2000. Leo tuna katika miaka minne tumeweza kufikia vitongoji 1021 kati ya vitongoji 2119. Yote haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyafikia katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Upande wa maliasili, sisi tuna maliasili ya kutosha, na kwa kweli ukija Burigi Chato kule utapata fursa nzuri sana ya kutembelea hifadhi yetu, na tuna mahoteli mazuri ya kisasa ambayo yanatusaidia sana katika kupiga hatua za kimaendeleo. Swala la uwezeshaji ni moja ya maelekezo ya sera za Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu imetuwezesha kutoa 10% mwaka 2021. Asilimia 10 ilikuwa ni bilioni 4 milioni 936 zilikuwa zinatolewa kama asilimia 10 vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mwaka 2025 zimetoka bilioni 4, sasa tunatoa bilioni 8 milioni 659 ambayo inaelekezwa katika eneo hilo. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie tu kwa kusema kwamba sisi kama mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni miongoni mwa marais katika dunia hii ambao wamejielekeza kwa hudumia wa Tanzania na hususan wa vijijini. Hakuna kata ambayo utakwenda usikute mradi wa maji, zahanati, barabara, umeme. Kila kata ukienda unaambiwa tumepokea zaidi ya bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5. Haya yote ni mafanikio makubwa sana katika jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Tunamshukuru sana, na ndio maana wananchi wa Geita walivyoona Chama cha Mapinduzi kimemteua bila kuwa na mchakato wa hapa na pale, maana yake wawakilishi wao kwa niaba ya Watanzania katika mkoa wetu wa Geita waliamini kwamba jambo hilo wamelifanya sahihi, na kwa sababu Mheshimiwa Rais ametekeleza mambo makubwa ambayo kila mtu anayaona. Lakini la pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake thabiti, uongozi ambao unajali watu wa chini, watu wenye changamoto. Mheshimiwa Rais amejielekeza kwa kiwango kikubwa sana katika eneo hilo, na ndio maana ame reach out kwenye kila sekta. Ukienda barabara, ukienda kilimo, ukienda maji, yote haya tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na mwisho, matokeo haya yametokana na ukweli kwamba tunao viongozi wazuri katika mkoa wetu wa Geita. Mheshimiwa Rais amenipa wasaidizi wazuri, wema, wachapakazi, rasi, madisi, wakurugenzi, madasi na watumishi wote wa serikali. Kwa hiyo kila mmoja wetu, na sisi tunaamini katika uongozi wa pamoja, na ndio maana mafanikio makubwa yanaonekana. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi.
Kinatusimamia kwa karibu. Uongozi wa mzee wetu Kasendamila umekuwa ni uongozi mzuri sana, na kwa kweli ni mzee asiyechoka katika kufuatilia masuala ya wananchi wetu. Wako wananchi wakati mwingine waende kwenye ofisi za serikali, wanaenda kwenye chama na chama kinaelekeza serikali ifuatilie hili na tupate majibu ya namna ya utekelezaji. Na mimi nataka tu nihakikishe kwamba yale yote ambayo yameahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 tutaendelea kuyatekeleza ili tuweze kuyafikia kwa kiwango kikubwa. Na nashukuru sana wachaguliwa wote, waheshimiwa wabunge, wabunge wote wakiongozwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, kwa kweli wametupa ushirikiano sisi serikalini. Waheshimiwa madiwani wamekuwa watu wema, tumefanya nao kazi vizuri, na wenyeviti wa mitaa pamoja na viongozi wote wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, viongozi wa asasi za kiraia na waandishi wa habari. Siku zote sisi tumekuwa tukiishi kama familia moja. Nirudie tena kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa fursa hii, lakini pia nimshukuru sana msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari kwa namna ambavyo ametengeneza programu hii ambayo tunapata fursa ya kuja kubadilishana uzoefu, lakini pia kutoa mrejesho kwa wananchi kazi nzuri ambazo zilizofanyika. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.